Karibu tena kwenye Tunu za Kiswahili. Hapa ndipo simulizi zenye kugusa nafsi na kuamsha hisia zinapopatikana. Kabla sijaanza kukupeleka ndani ya sehemu hii mpya ya hadithi ya Njia ya Majonzi, nakusihi ewe msikilizaji wangu, usisahau kusubscribe kwenye Tunu za Kiswahili, kulike video hii na kuacha comment zako. Sauti yako ni mwanga kwetu na itatupa nguvu ya kuendelea kukuandalia simulizi zenye kugusa moyo na kuelimisha. Sasa hebu tuchimbie ndani ya maisha ya Amani, kijana ambaye kila siku ilikuwa mzigo wa mateso mapya. Usiku ulikuwa mzito sana baada ya tukio la mahindi. Ingawa bibi yake alifurahia kuwa angalau kuna chakula kitakachodumu kwa siku chache, ndani ya moyo wa Amani kulikuwa na huzuni na hofu kubwa. Alihisi kama dunia nzima ilikuwa ikimwangalia kwa macho ya hukumu. Macho ya wale wavulana waliomlazimisha kuiba yalimsumbua kila alipoyafumba macho. Ndani yake alijua jambo moja, hakuwa mwizi, lakini maisha yalimlazimisha kuvaa vazi la kosa ambalo hakuwa nalo moyoni. Kesho yake alipokuwa njiani kuelekea shuleni, alihisi kama kila mtu kijijini alijua siri yake. Watoto waliokuwa wakicheza pembeni ya njia walimtazama na kucheka bila sababu, lakini ndani ya kichwa chake alifikiri labda wanamcheka yeye. Alitembea akiwa ameinamisha kichwa, moyo wake ukiwa mzito. Kila hatua ilimpeleka karibu na shule, lakini pia karibu na maswali mazito yasiyo na majibu. Darasani hakusikia chochote kilichokuwa kikifundishwa. Sauti ya mwalimu ilipita kama upepo, haina maana kwake. Kwenye karatasi yake kulikuwa na michoro isiyoeleweka. Hakukuwa na maandishi ya masomo, bali alichora miti, njia na sura za watu waliomzunguka. Wakati mwalimu alimuita ajibu swali, Amani alibaki kimya, macho yakiwa yamejaa hofu na mawazo mengine. Wanafunzi wote wakacheka, na alihisi aibu kubwa ikimfunika mwili mzima. Jioni ilipofika, badala ya kurudi nyumbani mara moja, Amani aliamua kwenda kando ya mto. Huko aliketi juu ya jiwe kubwa, macho yakitazama maji yanayopita kwa kasi. Alihisi kama maji yale yalibeba ndoto na matumaini yake yakimkimbia bila njia ya kuyashika tena. Kumbukumbu za wazazi wake waliopotea zilimjia, macho yake yakijaa machozi. Kwa sauti ya chini akajisemea, kwa nini mimi? Kwa nini maisha yangu lazima yawe hivi? Hakuna aliyejibu isipokuwa sauti ya maji ikiburudisha hewa. Ghafla alisikia miguu ikisogea nyuma yake. Akageuka kwa haraka, moyo ukipiga kwa nguvu. Ni wale wavulana waliokuwa wamemlazimisha kuingia shamba la mahindi usiku. Walisimama pale wakitabasamu kwa kiburi. Mmoja wao akasema kwa sauti ya dharau, umefanya vizuri jana usiku, lakini hii ni mwanzo tu. Tutaendelea pamoja au utabaki peke yako na uharibike. Maneno yale yalimgonga kama radi. Alihisi kama kamba nzito imemfunga shingoni, kumzuia kupumua. Hakuwa na mahali pa kukimbilia wala mtu wa kumsaidia. Aliweza tu kuinamisha kichwa na kubaki kimya. Ndani ya nafsi yake kulikuwa na mapambano makubwa kati ya kusalimu amri na kuendelea kuteseka, au kupinga na kukabiliana na hatari kubwa zaidi. Usiku ulipofika, bibi yake alimwona Amani akiwa amekaa kando ya dirisha, macho yake yakitazama mbali gizani. Alimkaribia taratibu na kumgusa bega. Kwa sauti ya upole lakini yenye nguvu akasema, mwanangu, dunia itajaribu kutupa chini, lakini kumbuka daima, mtu halisi hupimwa kwa kusimama tena hata baada ya kuangushwa mara 100. Usiruhusu giza likutafune. Maneno haya yalikaa ndani ya moyo wa Amani kama mwanga mdogo katikati ya giza nene. Hata kama hakuelewa kikamilifu, alihisi upendo wa bibi yake ukimpa pumzi mpya ya matumaini. Alilala usiku huo huku macho yake yakibubujikwa na machozi, lakini ndani yake kulikuwa na kitu kipya, kitu dhaifu sana, lakini kilichomfanya ajisikie kwamba huenda bado haijachelewa. Na hivyo, safari ya Amani iliendelea, safari ya kijana anayekimbia kivuli cha mateso, huku akitafuta mwanga mdogo unaoweza kuonyesha njia ya matumaini. Lakini, je, mwanga huo mdogo utatosha kumpitisha katika dhoruba zinazokuja? Hilo tutajua katika sehemu inayofuata ya Njia ya Majonzi. Kabla hujatoka hapa, tafadhali msikilizaji wangu, subscribe kwenye Tunu za Kiswahili, like video hii na uache comment yako kuhusu unavyoona maisha ya Amani. Maoni yako ni pumzi kwa simulizi zetu.